Za Tanzania ikiwemo Nsimbo, Tanganyika, Mpanda, Chunya, Bagamoyo, Kisarawe, Sikonge, Nzega, Tabora Manispaa, Kalambo, Sumbawanga DC, Sumbawanga Manispaa, Malinyi, Ulanga, Muleba, Korogwe DC, Mtwara Manispaa pamoja na Uvinza. Lakini wilaya iliyoathirika zaidi ni wilaya ya Mlele, halmashauri ya Mpimbwe. Kule kwengine hatujapokea taarifa za vifo. Kwa mamlaka niliyopewa chini ya sheria ya afya ya jamii, wakuu wa mikoa ninawataka kuwatafuta watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5 ambao hawajapata chanjo ya surua, kuhakikisha wanapata chanjo ya surua. Lakini la pili ambalo nataka kulisisitiza, kwa kuzingatia kwamba mkoa wa Katavi una halmashauri zaidi ya 3 ambazo zina milipuko ya ugonjwa wa surua, ninauelekeza mkoa wa Katavi kuendesha zoezi la kuwachanja watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5 katika mkoa wa Katavi, kuhakikisha wanapata chanjo kwa ambao hawajapata chanjo, wanakamilisha chanjo kwa ambao walipata dozi moja ya chanjo. Na sisi serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeshaleta fedha tangu mwezi wa 12 za kusaidia mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa surua. Na nataka niwaahidi chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tutaongeza fedha za kuendelea kutoa elimu na hamasa na kuwachanja watoto wote ambao wanapaswa kupata chanjo. Jambo la tatu ambalo nataka kulisisitiza, wazazi na walezi wenzangu wenye watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, ninawataka kuhakikisha watoto wenu wanapelekwa kupata chanjo dhidi ya surua, na chanjo hii ni bure, hailipiwi chochote. Ndugu zangu, tusikubali tukapoteza watoto wetu na ndugu zetu kwa ugonjwa ambao tunaweza kuzuia kwa chanjo. Kwa hiyo naomba niseme, suala la watoto kupata chanjo ya surua kuanzia sasa sio suala la hiari, ni suala la lazima. Na nilikuwa naongea na mkuu wa wilaya, kwa mujibu wa sheria ya afya ya jamii, endapo mzazi mlezi hujampeleka mtoto wako kupata chanjo, unaweza kutozwa faini ya 100,000 au kifungo cha miezi 3 au vyote. Nimemwambia mkuu wa wilaya, nimewaona wote tunakubaliana kwamba chanjo ni lazima, tusifikishane huko kwenye faini. Sawa ndugu zangu? Mimi naomba kwanza viongozi na watendaji wa vijiji na vitongoji, hebu tusifikishane huko, tuendelee kuwaelimisha, kuwahamasisha, lakini ukimwona mkorofi hakikisha sheria inachukua mkondo wake. Tusioneane aibu kwenye magonjwa yanayowapoteza watoto wetu. Mimi ni mzazi, wanawake tunaobeba ujauzito miezi 9 tunajua uchungu wa kuwapoteza watoto wetu. Hatuwezi tukakubali tukapoteza. Wanawake wenzangu, mnanisikia? Tusikubali kupoteza watoto wetu tuliowabeba miezi 9 kwa ugonjwa ambao tungeweza kuzuia kwa chanjo. Viongozi wa dini, Baba Askofu, sijui Padre, umetuambia hapa, Mungu ametupa maarifa, ametupa uwezo, ametupa elimu ya kuweza kupambana na vichangamoto za maisha. Tusimsingizie Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo tunaweza kuyatatua.